Kwa ushindi, lakini pia kipi ambacho nyinyi kiliwaleta kwenye fainali?
Ya, unajua baada ya kuona paka wanyama mbalimbali wanaanza kuletwa uwanjani, tukasema hapana, huu sasa sio mpira. Sasa ngoja twende Zanzibar tukaimalize hii kazi. Kama unavyofahamu, sisi sasa hivi wa kushindana nao sio Simba tena, kwa sababu Simba ameshaonekana uwezo wao wa kawaida, hawana uwezo wa kutufunga sisi. Aliyekuwa anatusababisha sisi tushindwe kuifunga sasa ni kocha SVEN. Baada ya kumuondoa mchawi wa dabi SVEN, Simba ataendelea kupasuka tu katika ardhi hii, na nilikuwa nawaambia kila siku,
Kwa hiyo mlikuwa mnakwama kutokana na mbinu za SVEN.
Of course. Lakini kingine sio hicho tu, Simba bila Chama hakuna kitu. Leo tumeona hapa Chama hayupo, hakuna Simba. Chama ni mkubwa kuliko Simba, umeelewa? Timu inamtegemea mtu mmoja tu, inategemea na paka. Sasa nikasema kama wao wanatumia paka, mimi naenda na padi yangu hii, umeelewa? Hii ndio mwisho wa matatizo. Kila siku wanawaambia bata ni ya Molson, bata ni ya Babu Onyango iko hapa. Leo mmeshuhudia wakati anaenda kupiga penati, nilikuwa nawaambia mashabiki wa Simba
Matumizi ya ipad
ni minye au nisiminye, wakawa waamini. Oh, minye, nikasema basi tulieni, nikashikilia batani hapa. Umeelewa? Shughuli mmeiona, kapiga mzigo umeisha, Yanga hapo inachukua ushindi, sawa? Kwa hiyo mimi nikueleze kitu kimoja, hii ni laana, hii ni laana.
na kuku. Hii kipi ambacho unaweza kusema?
Sasa hao unatakiwa watafute kuku kawasaidia nini? Nimekwambia hivi, waje na fisi, waje na paka, waje na panya, kiboko yao ni hii game pad. Wameisha brother. Huu mpira mtaki kuleta wanyama mkaleta, mnasajili kwa ajili gani? Unasajili wachezaji wazuri, umenielewa? Waje wacheze mpira, unawalipa vizuri, lakini mwisho wa siku bado uamini, unaanza kuleta na wanyama kuwaleta uwanjani. Sasa sisi tukaambia nyinyi leteni wanyama, sisi tutawaletea mpira. Mwisho wa siku unaona, mimi nikwambie hii ni laana, sawa? Huwezi ukamfukuza SVEN, kocha amekupa ubingwa, amekupa FA, amekuingiza kwenye makundi, alafu unamfukuza, hii ni laana. Lakini kingine vile vile Haji Manara, hakuna makubaliano yoyote.
Walitoa taarifa wamefikia makubaliano ya kusitisha mkataba.
Matola siku zote hawezi kukaa na kocha. Kwani Matola mara kwanza kukaa Simba? Matola hawezi kukaa na kocha. Matola ana wachezaji wake. Hata ukiangalia mechi ya leo, Matola amepanga wachezaji wake.
Kina nani?
Hao ndio waliotoka nao mbali. Nyinyi mnawajua wachezaji ambao wametoka na Matola mbali. Kawafundisha kiwa Simba B, mwisho wa siku anapokutana nao popote lazima aende na hiyo ni kawaida yake. Hata wakati anafundisha Lipuli alikuwa kiama lazima ame na wachezaji wake. Sasa hayo ni madhara, ndio maana Sven nikaona no, mimi siwezi kupangiwa wachezaji. Mimi ni kocha professional, nalipo kwa ajili ya kuwapa matokeo uwanjani. Timu inapata matokeo, bado mnaanza kunipangia, kaona huu ujinga. Mimi naondoka zangu. Lakini kingine, hii ni laana ya Haji Manara. Wewe kama msemaji, sawa bwana, zungumzia football, unaanza kuzungumzia hali ya mtu, maumbile ya mtu, hiyo ni laana. Sisi tukianza kuzungumzia maumbile yake itakuwa tukianza kuzungumzia, ndio maana nasema hiyo ni laana. Na hii nimwambie tu, iwe mwanzo na mwisho. Anapomwona Mwakalebela anazungumza, sawa bwana, heavyweight, atulie, nitamshughulikia. Umeelewa sio? Hatulie Haji Manara. Sasa hivi ameoa, anajua atulie.
Na.